Wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi amesema kuwa serikali itahakikisha inatatua changamoto zinazokumba sekta ya utumishi wa umma na utawala bora na kuboresha kiwango cha elimu ya juu kwa watumishi ambao wana malengo ya kuongeza taaluma zao. Taarifa zaidi na Yahya Abdul.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa Umoja wa Makatibu Tanzania, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi amesema kuwa kupitia Wizara ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, serikali itahakikisha inazitatua changamoto zinazoikumba sekta hiyo pamoja na kuboresha kiwango cha elimu ya juu kwa watumishi wa kada hiyo wenye malengo ya kuongeza taaluma zao. Balozi Seif amesema kada ya utumishi wa umma ni moja ya kada ambazo huchangia pato la taifa kuongezeka kwa asilimia kubwa. Hivyo amewataka watumishi hao kuheshimu na kutunza nyaraka za vituo vyao ili kuepusha migogoro isiyo la kilazima, kwani kufanya hivyo ni ukiukwaji wa sheria na maadili ya utumishi wa umma.
Ni muhimu kutunza siri kwa nafasi zenu, kama mlivyosema wenyewe, nyinyi ndio mwana vifua vya mbele na nyuma katika kutunza siri, kwa sababu siri nyingi zinapita kwenu. Hata barua ya kufukuzwa kazi bosi wako inapita kwako. Ni muhimu kutunza siri kwa nafasi yenu. Mnayajua mengi ya kiofisi na kibinafsi. Kutotunza siri ni kinyume cha maadili ya utumishi wa umma na misingi ya kada na taaluma yenu. Madhara ya kutotunza siri ni makubwa sana kwa kila mtumishi wa umma.
Naye Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee na Wanawake Zanzibar, Molden Castico, amesema kuwa licha ya kada hiyo kutawaliwa na kundi kubwa la wanawake, imeonyesha kwa kiasi gani akina mama kwa sasa wameamka, hivyo amewataka kuongeza ufanisi zaidi ili kupinga vitendo vya udhalilishaji juu ya wanawake na watoto, kuongezea kuwa nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii pia zinahitajika kutawaliwa na wanawake. Aidha, mwenyekiti wa Umoja wa Makatibu Tanzania Zuhura Maganga amemshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kuitikia wito wao kwa kushiriki katika mkutano huo wenye lengo la kuboresha utendaji kazi kwa watumishi hao, pamoja na kumtaka makamu huyo wa pili wa rais kufikisha salamu za shukurani na pongezi kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuhakikisha mkutano huo unafanyika.
Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora iharakishe mchakato wa maboresho kupitia upya muundo wa kada ya makatibu mahususi ili kuboresha na kuupa hadhi inayostahiki. Waajiri wote kutambua na kuthamini pamoja na kulinda kada hii ili makatibu mahususi waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Waajiri kutoa fursa ya watumishi wa kada hii kuhudhuria mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi pamoja na mikutano ya kitaaluma kitaifa, kimataifa ili kuwajengea uwezo katika utendaji wa kazi zao. Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania na vyuo vingine vihakikishe mafunzo ya uhazili yanatolewa kwa ubora unaokubalika ili kuzalisha wahitimu wa fani hii wenye uwezo na weledi wa kutosha katika soko la ajira ili kuweza kumudu na kutenda kazi zao kwa ufanisi zaidi, tofauti na hali ilivyo sasa.
Nikiripoti Yahya Abdul, Zenj TV.